Na hili jambo kwa zama tulizokuwa nazo, kwa sababu ya ughali wa maisha na kila siku gharama za safari za haji na umra zinapanda, mazingira yanaendelea kuwa magumu kigharama, ndiyo watu wengi wapenda dunia wameendelea kughafilika hapo. Hili jambo hili watu wengi wenye kupenda dunia Allah amewaghafilisha hapo. Nini bwana, gharama bwana, haji imekuwa ghali, umra imekuwa ghali. Da, kumbe hajui ni sababu ya kubarikiwa, ni sababu ya kumuondoshea ufakiri. Lakini sheitani anawachezea tu hawa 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 ambao wanaogopa kwenda haji na kwenda umra kwa kigezo kwamba ni ghali. Mambo mengine wanayafanya na gharama ziko juu pia. Magari mnaonunua sasa bei rahisi, si amepanda bei, na ushuru pia umepanda. Majumba mnayoyajenga, vifaa vya ujenzi viko rahisi, hamjengi. Kwa hiyo vifaa ghali mnalalamika, da, si mchezo bwana, taili si bei hii, lakini unajenga. Na mambo yote ya kilimwengu, maskuli wanakosoma watoto wenu bei rahisi. Skuli zilikuwa bure wakati wa Nyerere, leo bure, bei rahisi, watoto hawasomi. Waongo tu hawa. Gharama za maisha zimepanda kwenye mambo mengi ambayo mnayafanya kwa viwango, mnasingizia gharama kwenye mambo ya ibada, lakini kumbe ni shaitani anawachezea. Tujalie jambo la haji na umra lina gharama, na wewe unazo, nenda wallahi. Usiogope ufakiri, usiogope kupunguza mtaji, usitishwe na watu waongo wasiojua dini, wasikudanganye hao. Nenda haji, nenda umra. Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwezi ukayumba. Na waulizeni watu waliokwenda haji na umra, kila anayerudi anatamani kwenda tena, hakuna mwenye kusikitika, na ametumia gharama, lakini anaona ile kheri aliyoipata na gharama aliyotumia si chochote. Anta almughaffal, wewe ulioghafilika safari zako za kibiashara tu, nchi za makafiri tena, na unakwenda sana tu, wewe ndio unachezewa na sheitani. Hujakwenda katika biladul haramain kwa ajili ya kumdhalilikia Allah na kumwabudu. Aina alaqlu, akili zetu zimeenda wapi?